Mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Niseme sana kongole sana zile kwa wewe ambao umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Tunasema ni tunakupa kongole sana kwa sababu sisi Mashushi TV tunatoa habari zenye ukweli ndani yake na sio tu ubora, lakini pia ni habari zenye ukweli ambazo zimeweza kuchakatwa na zimeweza kuthibitishwa kwamba ni taarifa ambazo hazina ukanjanja ndani yake. Ndio maana tunasema sisi ni tunatoa taarifa zenye utu na utulivu, zenye ukweli ndani yake na sio tu bora ukweli. Lakini pia na kama mara kwa kwanza kujiunga na sisi, anza kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati mbalimbali, taarifa zikiwemo za kijamii, kisiasa pamoja na burudani. Kubwa zaidi kutoka hapa nyumbani Tanzania ni mara baada ya hekaheka katika michuano ya kimataifa ni CAF Champions League, ambapo siku ya jana timu mbili kutoka Tanzania, Simba na Yanga, ziliweza kucheza mechi katika hatua za mwendelezo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, na mechi zote kwa timu zote hizi mbili ziliweza kumalizika. Kwa upande wa mechi ya matokeo ya kwanza, Yanga waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Al Merrikh kutoka kule nchini Sudani, huku kwa upande wa Simba Sports Club wakiweza kupata sare ugenini, ambapo hii watu wengi wameweza kusema kwamba ni mbaya kwa sababu faida la goli la ugenini bado lipo, na kama mechi hii ikirudiwa basi Simba inabidi washinde zaidi ya magoli mawili ambayo kuyatoa kule katika uwanja wa Levy Mwanawasa kule Zambia katika mechi hiyo ya kwanza ambapo Simba walianzia ugenini. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, moja ya nguli mchambuzi wa soka kutoka Tanzania ni kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM. Huyu ni George Ambangile. Yeye ameweza kutoa tathmini na mtazamo wake mara baada ya mechi ya jana kwa upande wa Simba na Yanga, na ameweza kwa kwanza kuwapa maua yao Yanga kwa kuandika ujumbe mrefu kupitia page yake ya Instagram kwa kuandika kwamba wananchi wameanza vizuri sana tena ugenini, ushindi wa magoli 2-0, ushindi wa namna hii tena mechi za mtoano unakuwa na faida nzuri kuelekea mechi ya marudiano, kwa maana Yanga wana faida kubwa kwa sababu mechi ya marudiano hata kama wakipata hata goli moja na kuendelea basi kwao ni vizuri, kwa sababu pia wapinzani wa Al Merrikh basi wakija tena wakafunga basi wanakuwa wametoka na Yanga wanaendelea kusonga katika hatua inayofuata katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huku kwa upande wa Simba akaweza kuandika kwamba Simba Sports Club ni heri upate sare kuliko kufungwa mazima, yani 2-2. Tena kanuni ya goli la ugenini bado ipo, advantage bado ipo kwa Simba kuelekea mechi ya marudiano, kwa maana Simba inatakiwa ishinde zaidi ya magoli mawili katika mechi ya marudiano ambayo mechi hii inapigwa Oktoba 1 katika dimba la Benjamin Mkapa, hivyo kuweza kufuta ile advantage ya goli la ugenini ambayo Power Dynamos wameweza kulipata, na hivyo Simba inabidi basi wafanye mchakato ama iwe iweje, basi inabidi wapate magoli zaidi ambayo wameweza kuyapata ugenini ili kufuta ama kutokuwapa advantage ya bao la ugenini ambao wameweza kulipata Power Dynamos. Lakini pia akamalizia kusema kwamba hivyo sasa kwa timu zote mbili warudi nyumbani wakiwa na faida, lakini dakika 90 zimechezwa bado zingine tena 90, mechi haijaisha bado. Hutakiwi kutoa mguu kwenye gesi, wakandamize hapo hapo mpaka makuli. Lakini pia akasisitiza kwa kuandika not kafu watusaidie basi hawa Kulwa na Doto wasicheze siku moja na kuwa ngumu sana kwa walevi boli, sisi kuangalia kwa makini. Katika na emoji za kucheka kaza kwa tagi Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club. Hivyo ya JojiAmbangile inaonekana kama ameweza kuwapa maua ama ameweza kusema kwamba Young Africans wana advantage nzuri ya kuendelea katika michuano hii ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ugenini wameanza vizuri katika hata hasa zaidi katika michuano hii ama mechi hizi za mtoano, kwa sababu wana advantage kubwa ya watakaporudi nyumbani basi wana uwezo ama wana advantage kubwa ya kuweza kuendelea, kwa sababu ugenini wameweza kupata ushindi, lakini pia wakirudi nyumbani basi inakuwa ni vizuri. Lakini kwa upande wa Simba amesema inabidi wafanye hata iweje, iwe afe kipa afe beki, inabidi wapate zaidi ya magoli mawili ambayo wameweza kuyapata kule ugenini, kwa sababu goli la ugenini bado lipo kwamba ni advantage kwa timu pinzani, kwa maana hata kama wakaja Power Dynamos wakapata na ama wakashinda goli lingine, basi Simba na kama hatafunga basi Simba nakuwa ametoka na Power Dynamos wanapata advantage kwa faida ya goli la ugenini. Je, unakubaliana na George Ambangile? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa mwana michezo wako leo watu Super Defender. Unaweza kuniita ripota wa Mashishwi TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, na patikana kwa jina moja la official Mutra Msano wa pia kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la @mashishwi_TV. This is Mashishwi TV, the brand of East Africa.